Mimi naitwa Dr. Susan Alphonse Kolimba. Kwa sasa hivi ni katibu wa PAO, kwa maana ya PAO tawi la Tanzania. Na hii PAO Tanzania ni Pan African Women Organization, ni chama ambacho kilianzisha na wanawake wote wa Afrika baada ya mkutano mkubwa sana uliofanyika wa wanawake wote wa Afrika uliofanyika Tanzania, hapa Tanzania, yani kwa maana ya Dar es Salaam, wakati baba wa taifa akiwa hai na yeye ndo aliuhosti. Na sisi ni tawi, na hii Pan African Women Organization kwa maana ya chama au asasi kiko katika nchi 55 za nchi huru za Afrika. Na wakati huo hiki ni chama cha kwanza kabisa ambacho kilikuwa kinajumuisha wanawake wote kutoka Afrika. Na uanzishwaji wake ilikuwa sio tu kutetea maslahi na uhuru wa hizi nchi za Afrika, lakini pia ilikuwa inatetea maslahi ya wanawake wote wa Afrika. Na kwa sasa hivi chama hiki baada ya mabadiliko ya kuwa na vyama vingi, sasa kinajumuisha wanawake wote ambao wanatetea haki za wanawake, lakini pia taasisi ambazo zinashughulika na masuala ya wanawake, lakini na asasi, lakini vile vile na watu binafsi tu kama waanzilishi, kama mlivyowaona mle ndani kuna hawa waasisi ambao walikuwepo wakati huo mwaka 1962 kuanzia tarehe 27 mpaka 31 wakati mkutano huu mkuu ulipokuwa umefanyika. Maendeleo tunaweza tukasema kwamba hapo katikati kidogo palikuwa pamefifia, kwa sababu unawaona kwamba waanzilishi wamekuwa ni watu wa umri mkubwa, na kwa hiyo lengo kuu la sasa hivi ilikuwa ni kukifufua upya na kukipa nguvu na kuweza kuchukua yale ambayo wao walikuwa wameyafanya na kuyaboresha zaidi, lakini pia kuchukua ule uongozi na kuupeleka kwa vijana zaidi. Na ndio maana unaona kwenye secretariat kuna vijana pia wanashughulika na swala hili la asasi hii. Na asasi hii kwa sasa hivi tunaweza tukasema ina hadhi maalumu ya Umoja wa Afrika, yani African Union, yani ni specialized agency wa African Union. Kwa hiyo ina status hiyo. Tanzania tunashikilia nafasi ya katibu mkuu mtendaji kwa miaka 4 na iliteuliwa mwaka jana February kule Namibia, na makamu wa rais wa asasi hii anatoka Kenya, lakini sisi ni watendaji. Na kwa hiyo mimi ni katibu wa tawi, lakini vile vile kwa nafasi yangu kama katibu wa tawi la Tanzania na kama nchi, mimi ni katibu mtendaji wa asasi hii kwa maana ya kanda ya Afrika. Mara nyingi tunapokutana na Wizara ya Afya, sisi ni wadau wa mojawapo wa wizara hii, kwa sababu mnajua kabisa kwamba idara hii pia inashughulikia masuala ya jinsia, na kwa sababu sisi pia tunashughulikia masuala ya jinsia kwa maana ya haki za wanawake na watoto na hasa wa kike. Lakini pia sisi Wizara ya Maendeleo ya Jamii ni kama walezi wa sisi pia, kwa sababu ni sehemu ya wale wadau ambao wao wanawaangalia. Kwa hiyo tulikuwa tuna kikao na katibu mkuu mwaka jana kama mtendaji mkuu wa wizara. Tunapokutana naye tunajadili mambo ambayo tulikuwa tunayo wakati huo, labda tulikuwa tunaona kama ni changamoto au mapendekezo yetu. Na sasa hivi sasa tulivyokaa leo tunajaribu kuyapitia upya yale ambayo tulikubaliana nayo, tuone tumefikia wapi, pale ambapo tumekwama tutengeneze way forward. Kwa hiyo ni kikao ambacho ni mwendelezo wa ufuatiliaji wa yale ambayo tuliokubaliana nayo na pia kutoa taarifa ya utekelezaji wa sisi kama asasi kwamba tumefanya nini so far mpaka sasa hivi.